Rais Uhuru Kenyatta aliwasimamisha kazi wakurugenzi wa mawasiliano Dennis Itumbi, Munyori Buku, James Kinyua na wengineo hapo jana kutokana na kile ambacho kinachoaminika kuwa ubabe wa nani ni nani katika uendeshaji wa afisi ya mawasiliano ya rais. Sasa amesalia Manoah Esipisu, lakini inaarifiwa kuwa Rais Kenyatta alighadhabishwa zaidi na jinsi taarifa kinzani zimekuwa zikijitokeza kando na kila mmoja kuonekana kuwajibu wanasiasa kupitia mitandao ya kijamii. Francis Mtalaki anatupambia picha ya mawasiliano kidijitali yalivyoleta mushkil sawa na mtazamo wa mawasiliano wa watangulizi wake Rais Uhuru Kenyatta.
Walibisha Ikulu kwa vishindo, bashasha na mahanjam ya kuwa mambo yatakuwa kidijitali, na hata Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakaonekana kushabikia hilo kwa mbwembwe.
Na bado hiyo ni ukweli.
Si mavazi na majigambo ya kuanzisha enzi mpya hasa kwenye mawasiliano kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook na Twitter, ila walishabikia pakubwa kufikisha ujumbe wao kwa haraka. Lakini kadri siku zilivyosonga, mengi yakaanza kujitokeza, yakiwemo mawasiliano kinzani, ndiposa maswali yakaanza kuulizwa kuhusu ni nani haswa ndiye msemaji wa Ikulu.
So will the tenure for 8 commissioners.
Mfano ni rais alipokuwa nchini Ubelgiji, kumekuwepo na taarifa kinzani yaliyosema na wanahabari na ujumbe wa mkurugenzi mkuu wa mawasiliano ya umma Munyori Buku. Ikiwa huu ni mfano mmoja tu katika mitandao ya kijamii, waliosimamishwa kazi ni Eric Ngeno aliyekuwa akiongoza kitengo cha arafa, mkurugenzi mkuu katika kitengo cha mipango na hafla za rais James Kinyua, pamoja na Dennis Itumbi kitengo cha udijitali. Watu wamejipata kujibizana na upinzani kupitia ukurasa zao za mitandao ya kijamii na hata kwa wakati mmoja kutoa taarifa isifahamike kuwa Ikulu inaendeshwa vipi. Wakenya hawakusita kuchangia hili kupitia mitandao ya kijamii na picha msema mengi.
I cannot confirm.
Sasa rais ameamua kusalia tu na Manoah Esipisu kama msemaji wa Ikulu, pengine kusahihisha tatizo la ni nani mbabe ndani ya Ikulu kimawasiliano. Rais mstaafu Daniel Arap Moi kwa mfano, jinsi kitengo chake cha mawasiliano kilivyokuwa, ni wazi kuwa kuyumbayumba huku na kila mmoja kuweza kuwajibu wanasiasa hakukuwepo.
As I have always stated, I believe.
Na kulingana na taarifa, huenda hili ndilo lilimghadhabisha Rais Uhuru Kenyatta, kwani Ikulu kimsingi yafaa kupewa hadhi yake. Katika enzi ya Rais Moi chini ya Lee Njiru, ingekuwa vigumu kupata taarifa kinzani kutoka Ikulu. Msimamizi alikuwa mmoja, lakini chini ya Rais Uhuru Kenyatta kila mmoja ameonekana kutenda na kusema atakacho, isifahamike kuwa walikuwa wamemshauri rais au ujumbe huo ni kutoka kwa rais. Je, Rais Uhuru Kenyatta atawaruhusu kuendelea na kazi au atawaachisha kazi ama kuamua kuwapeleka katika wizara tofauti jinsi ilivyo kisheria? Hilo ni katika siku zijazo. Francis Mtalaki, KTN Leo.